Mkoani Morogoro, Simba dhidi ya Mtibwa Sugar, wazee wa miwa kule Turiani mkoani Morogoro. Simba wameweza kupata ushindi wa mabao 4-2. Goli la Willy Andre Onana, goli la Jean Othos Baleke Haaland na goli la Chota Clatous Chama. Niko na mzee wangu hapa tunazungumza. Ndugu, habari za wakati huu?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, habari ni mzuri na amani ipo, na kama unavyoona tupo katika furaha, tupo katika tawi letu la Charambe, tunaangalia Simba yetu.
Umesema kwamba tawi la Charambe umeangalia Simba yenu. Performance ya hii leo Simba umeionaje?
Timu ni mzuri. Tunashukuru timu ni mzuri na mwalimu amejitahidi jinsi alivyopanga kikosi chake. Lakini kama unavyoona mpira una matokeo matatu. Japokuwa tulisuasua kipindi cha kwanza, tukaona kama timu yetu inakwenda long, lakini mipango ya mwalimu imesaidia. Nashukuru.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba ni kama vile bado hawana matumaini na klabu ya Simba. Inaonekana Robertinho Oliveira bado kikosi anakitengeneza. Leo tumeona ameanza Onana pamoja na Chama, Saido Ntibazonkiza benchi, Mzamiru benchi, Kanuti ameingia. Bado kocha anaitafuta ile squad first 11. Unadhani hii bado ubora wa wachezaji wapya kocha Robertinho hajaipata?
Kocha Robertinho ubora wa wachezaji wapya ameipata kwa sababu wachezaji waliokuwa amewasajili hakuwasajili kwa kuwatoa mtaani. Wachezaji wote wana historia mzuri na wametoka katika vikosi vizuri na walikuwa katika ligi ambazo zinaaminika Afrika na usitoshe vile vile ni tegemezi walikuwa katika timu zao mbalimbali. Kwa hiyo kuja Simba lazima mpira wetu Tanzania lazima tukubali kwamba umepanda. Kwa hiyo mpira kama umepanda lazima kutakuwa kuna changamoto nyingi. Ikiwemo kama hivyo ushindani wa namba, kama unavyoona sasa hivi wachezaji wengi ambao wanatoka nje hata wakiwachwa na hizi klabu kubwa Simba na Yanga bado wanabaki katika hata nchi yetu na kucheza mpira katika vilabu vingine. Tunaonesha kwamba Tanzania mpira wetu umepanda kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Tumzungumzie Fabrice Ngoma, teacher master. Leo ameingia amepata goli moja. Inaonekana kadri siku inavyozidi kusonga mbele bado ubora anaanza kuuongeza. Leo Robertinho amemwanzisha kipindi cha kwanza hadi kipindi cha pili. Uwezo wa Ngoma ni yule yule ambaye tunamfahamu sisi au bado kiwango chake hakijafika nchi ya ahadi?
Uwezo wa Ngoma ni bado ni mapema sana kuuzungumzia kwa sababu ni mchezaji ambaye kwetu ni forena. Kwa hiyo kiukweli kwamba kwa historia yake tuna imani naye na kwa kikosi cha Simba naamini kwamba atatusaidia. Unajua tunaweza tusimuone katika ligi, lakini Simba ina malengo makubwa sana katika mechi za kimataifa. Tunaweza tukaamba akatusaidia zaidi mbele kwa sababu anakutana na wanaijua zaidi. Na huaga kila siku kwamba unapokutana na wanaijua basi ndio unakuta burudani inatembeleza zaidi.
Mpira wa Simba bado sio mpira ule wa boli litembee kama kocha Juma Ramadhani Mgunda. Simba imeonekana iko slow sana, haifanyi maamuzi. Tumemwona Che Malone Fondoh huku nyuma na Kennedy, bado maelewano hakuna.
Huu ni mtazamo wa washabiki, lakini Simba mimi kwa mtazamo wangu kama mimi au mimi naiona Simba bado iko vizuri na inatembea vizuri na bado ina spidi yake ile ile, kwa sababu bado wachezaji hawajazoeana. Hatuwezi kuitolea makosa kwa kipindi hivi, ndio kwanza ukizingatia ndio kwanza ligi imeanza. Kwa hiyo hatuwezi kuizungumzia kwamba naweza ikasema ina slow, lakini tunaamini kwa kocha tuliokuwa naye na viongozi wetu, kwa sababu wako makini kwa kutafuta kocha aliyekuwa sahihi na wametuletea sahihi, na kocha huyu amesajili wachezaji anayetaka mwenyewe. Kwa hiyo ninaamini kwamba kuna matokeo mazuri tutakuja kuyaona hapo mbele.
Luis Jose Miquissone ameingia, assist moja ya Chama. Yule yule Luis ama ndo kiwango chake bado naye kinaanza kupanda?
Tukimzungumzia Luis Miquissone ni yule yule kwa sababu combination ni ile ile hapa Chama hapa Luis Miquissone na ameongezewa nguvu na bwana Onana pale mbele pana Baleke. Mimi naona Luis Miquissone tumpe muda kwa sababu ni mchezaji wetu ambaye tunamwamini, alafu alishatufanyia mazuri. Kwa hiyo naamini atatufanyia mazuri zaidi ya hapa kwa sababu sasa hivi amekutana na watu ambao wako vizuri zaidi.
Kibu Dennis Prosper, Refa Mwinyi amemeza filimbi kwa maana kwamba ilitokea nafasi ya kuwa penati, lakini refa akasema hii sio penati. Wewe kwa jicho lako la tatu, unadhani hile ilikuwa ni sehemu sahihi ya Simba leo kuepewa penati?
Maamuzi ya refari uwanjani inatakiwa yaheshimiwe. Mpira unapoamuliwa uwanjani basi tukubaliane na maamuzi ya waamuzi kwa sababu nao ni binadamu, wanakuwa wana mapungufu aina mbalimbali. Kwa hiyo wanapochokiamua basi kitakuwa kina mtazamo tofauti. Kila mtu atasema lake, lakini ukweli unabaki kwamba mwamuzi ameamua. Kile kinachoamuliwa kiheshimiwe.
Simba hii tunavyoiona, tunaiona Simba wapi?
Simba tunavyoiona, Simba ni ambayo inatugea jicho la tatu, kwa sababu tunaiona Simba ambayo inataka kutengeneza kitu katika nchi yetu, kwa sababu mimi naamini tumesajili sisi sio kwa sababu ya ligi ya Tanzania. Simba imesajili kwa sababu ya kuleta kombe la Afrika na naamini mwaka huu litafika.
Shukrani.
Asante sana.
Ni tumezishuhudia dakika 90 za mchezo Simba dhidi ya Mtibwa Sugar katika uwanja wa MANUNGU mkoani Morogoro. Tunahitaji kujua tathmini yako, mchezo wewe umeuonaje na jina lako unaitwa nani kwa ujumla?
Jina langu naitwa Jafar Hidi, natoka tawi la Wekundu wa Msimbazi Charambe. Kama kawaida mchezo tumeuona vizuri, tunashukuru. Kweli timu yetu bado haijatulia, kuna baadhi ya mapungufu. Mapungufu yapo, japokuwa tunashukuru tumeshinda, kwa sababu ushindi ndo kila kitu katika mchezo.
Umezungumzia bado timu haifanyi vizuri, kuna baadhi ya maeneo mapungufu. Maeneo gani kunakuwa na mapungufu?
Mapungufu nadhani labda katika ile focus ya uchezaji ya hali ya Simba tuliyozoea, naona tofauti yani, kulingana na jinsi tulivyoanza msimu, Spidi, kasi na jinsi ya wachezaji wanakuwa wamechoka choka sana, hatuwezi kuelewa nini kocha au fatiki hilo najua viongozi watakuwa wanalijua, na hasa benchi la.
Spidi haina. Tuzungumzie Fabrice Ngoma hii leo ameonekana amecheza vizuri na amepata goli moja. Neno wewe kwako kwa Fabrice Ngoma?
Fabrice Ngoma ile ni yani best prize, yani mchezaji ambayo kila mmoja alitarajia atakuja kufanya vitu yani, yani sisi tulikuwa yani vitu ambavyo tulikuwa tumetarajia, tulikuwa tunavisubiri tu ifike wakati wake, na kweli imefika wakati wake na tuonesha nini alichokifuata Tanzania.
Simba imenyima penati. Wewe unasema?
Kunyima penati ni sehemu ya mchezo. Sehemu ya mchezo kutokana na marefa nao binadamu. Sisi sio kama wale wenzetu. Udhaifu wa marefa wanachukulia kama silaha ya ushambulizi kwa yani kukosoa ushindi wa wenzetu wa upande wa pili, yani sitaki kuwataja majina kwa Utopolo.
Kuzungumzia wenzenu kina nani? Utopolo hakuna timu inaitwa Utopolo bwana.
Utopolo ipo.
Hamna timu inaitwa Utopolo.
Ipo Utopolo.
Kuna mimi sifahamu timu gani?
Yanga Afrika maana
Hiyo ni Yanga. Kwa Yanga wanasema
wanatafuta madhaifu madogo madogo na kuleta kama kufanyia yani kama silaha ya kutaka kuharibu yani ile hali asilia.
Kwa spidi sasa ya Simba ambayo tumeiona, unadhani Simba inaweza ikaenda kufanya vizuri kama msimu huu 2023 24 kuchukua taji la ligi kuu?
Ili kwa sababu tuna uhakika, kwa sababu ndo kwanza ligi inaanza, mimi naamini Simba itafanya vizuri. Kadri siku zinavyoenda itabadilika kidogo kidogo. Tunashukuru kwanza tunaanza na ushindi, japokuwa tunacheza vibaya lakini tunaenda na ushindi. Kadri tunavyopata ushindi na morali kwa wachezaji inapanda mpaka na sisi kwetu mashabiki tunaelekea huko.
Kwako wewe binafsi, labda kuna haja ya Juma Ramadhani Mgunda arudi pale ili boli litembee?
Kama viongozi watakuwa wananisikiliza ushauri wangu, yani hilo mimi kwangu naona ndo lina nafasi kubwa, kwa sababu timu zozote zile za Afrika, mfano kama wenzetu Kaizer Chiefs walimnyima nafasi Nabi kulingana na walikuwa wanataka yule mtu wao ambao pale anajua asili ya mpira wao abaki pale, lakini Nabi alitaka aende na benchi lake zima, wale wakamwambia hivi si hatuwezi kukubali. Na mimi na appreciate kwamba Mgunda agawe nafasi ili mradi tuweze kulinda ile asili yetu ya uchezaji kama tuliozoea.
Unadhani kuna utofauti gani ufundishaji wa Robertinho Oliveira na Juma Ramadhani Mgunda? Unadhani utofauti uko wapi labda?
Utofauti upo kwa sababu sisi Watanzania tunajuana jinsi ya mipira yetu, jinsi tunavyocheza na yule mgeni. Kwa hiyo hapa akisema yeye kama yeye, kwa sababu katika hizi timu zetu kuna mambo mengi yani. Kwa hiyo uzuri wa Mgunda anajua mchezaji kuanzia yani asili yake alikotokea mpaka alipofikia hapa Simba. Huyu Robertinho anakuja kukutana na wachezaji kama pale tu. Huyu Chama amemkutia pale tu Chama, umeona, lakini yule amemfuatilia Chama mwanzo anavyoingia Simba mpaka anavyocheza mpaka performance yake anaelewa. Kwa hiyo Robertinho anakuja kumjulia hapo tu. Kwa hiyo utofauti wao ni huo. Mgunda anawajua wachezaji wote, anamjua Kapombe alivyozaliwa, alipoanzia mpira wake na jinsi ile uwezo wake wa mchezaji. Kwa hiyo yeye Huyu Robertinho anakuja kuwajua baada ya kuwaona katika kiwanja.
Kwa mantiki hiyo unasema kwamba kwa Simba hii haiwezi ikafika kokote endapo Mgunda hasiporudishwa kwenye kikosi cha Simba.
Siwezi kusema haiwezi kufika kokote kwa sababu hata yeye mwenyewe huyo Robertinho labda anaweza kuwa na sababu zake za kiufundi na ndio maana anakuja na timu, kwa sababu sisi kama mashabiki tunapaniki kwa sababu sisi tunachotaka sana matokeo na ushindi. Ila yeye mwenyewe kocha huwezi kujua katika kichwa chake kuna nini. Huwezi jua kwa sababu anaanza na kikosi chake, lakini mwenyewe labda ana mipango yake ya kiufundi. Kwa hiyo sisi tunasubiri, madamu tumeanza kupata ushindi tunashukuru, kwa sababu ushindi ndio kila kitu. Tunaangalia mechi ijayo na Dodoma Jiji itakuwaje, atakuja na ufundi gani? Kocha yupo, sisi tunamwachia yeye nafasi.
Ungevaa viatu vya Robertinho kwa siku hii ya leo, unaenda kucheza na Mtibwa Sugar, unadhani nani na nani ungempanga hii leo first 11 yako?
Mimi kwa kweli kama ningevaa viatu vya Robertinho kwa mechi hii ya leo, wale wachezaji malejendari wote ningewapumzisha kwa sababu tuna mashindano makubwa na kuna baadhi ya wachezaji ambao wapo pale tumewasajili kwa kuamini. Mechi kama hii Mtibwa inabidi ndio tuwaamini wachezaji kama wale. Kama tunashindwa kuamini mechi kama hii, nafikiri na Wydad au na Al Hilal hatuwezi tena kuamini kwa sababu hawana uzoefu huko. Lakini mechi kama hii ya Mtibwa ndio tuna nafasi ya kuamini wachezaji wale ambao wapya katika kikosi. Tunawatanguliza, tukiona wanaharibu tunawatoa, tunawaingiza wale ambao wenyewe kazi yao ambao tuliwazoea katika asili yao uchezaji wa Simba Sports.
Wewe ungebeti na
Mimi ningebeti kwa sababu sio kubeti kwa sababu si wamesajiliwa na wale wachezaji wa Simba na wamekuja kwa ajili ya Simba, si beti na wagea nafasi ili mradi watumikie klabu yao. Kama ataharibu ataharibu yeye. Sasa hata kama atapokuja kumweka benchi hakuna atanilaumu kwa sababu nimempa nafasi kashindwa kuonesha uwezo wake.
Kama upande gani labda ungeweza kumweka wachezaji tofauti na hawa ambao tuliwazoea?
Kwanza kwa Kapombe huku mimi ningemweka Duchu, huku naye kwa Shabalala vile vile ningempumzisha, angeanza huyu Mwenda, unaona sehemu kama hizo, kwa sababu wale wamefanya kazi kubwa na wale ni mabeki ambao wa siku nyingi tunao. Kweli tunaamini mabeki wetu wanacheza mpira wa imani, hata tunawategemea katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo katika mechi kama hizi nyepesi nyepesi tungeagea nafasi kidogo na wao kuingiza nguvu kuwapumzisha, tungewachezesha wale tungeweka benchi, tungeona hao wanaharibu, tungewarudisha wale nafasi zao. Lakini kama tukisema tuanzishe kuwachezesha sasa hivi na huko tunakokwenda, naona kama kidogo hii kwangu haijakaa sawa, lakini siwezi kuelewa kocha mwenyewe ana sababu zake.
Wewe unadhani hii leo mechi ya leo ilikuwa ni nyepesi sana hivyo ambavyo kama ulivyokuwa unafikiria?
Mechi ya leo nyepesi. Mechi ya leo sio mzito.
Simba kidogo walistruggle kuweza
Walistruggle kulingana ndo kama nilivyokuambia yani. Wamestruggle, lakini mechi ya leo ni nyepesi. Unaona wametangulia, Mtibwa wamerudi nyuma.